Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Naitwa Tagato James Tagato, niko hapa kukusogezea yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti HabariLeo pamoja na gazeti la Daily News kwa leo Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa tatu, tukiwa tunaenda kumaliza tukielekea mwezi wa nne. Sasa kabla hatujaelekea kuiangazia yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu, nikukumbushe tu kwamba kwa sasa dunia imekumbwa na janga la virusi vya corona, lakini pia nikupe tips mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia kuhakikisha kwamba unajiepusha na janga hili. Moja kabisa na ambayo ni kubwa ni kuhakikisha kwamba unajitenga na vikundi vya watu, yani uwepo wa mjumuisho wa watu wengi, basi hakikisha kwamba unajitenga. Lakini jambo lingine la umuhimu ni kuhakikisha kwamba unanawa na maji ya sabuni, maji masafi, lakini pia na sabuni, na kama pia itawezekana na itakuwa unaweza kupata sanitizer, pia itakuwa ni jambo jema zaidi ili kuhakikisha kwamba unajikinga dhidi ya virusi vya corona. Sasa tutoke huko tuelekee katika magazeti yetu ambayo yanakuja kwa siku ya leo, na nikuangazie yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu kwenye kurasa za mbele. Tuanze na gazeti HabariLeo. Kubwa kabisa, udhibiti corona, Majaliwa azipa kazi kamati za maafa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Moto wa TAKUKURU wahamia Iringa, hii ni nyingine pia ambayo utaipata katika ukurasa wa 4. Vigogo 6 kortini kwa hasara bilioni 75 TCRA. Hiyo ni nyingine, lakini kubwa kabisa ni habari picha ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti HabariLeo, ikiwa na maandishi yanayosema wafanyakazi wa manispaa ya Ilala wakipulizia dawa ya kuua mazalia ya mbu na virusi vya korona katika mitaa ya Jangwani, makutano ya mtaa wa Matumbi na Kongo jijini Dar es Salaam jana, ikiwa ni uzinduzi wa upuliziaji huo wa dawa katika manispaa hiyo. Na katika picha ndogo, askari wa kikosi cha uokoaji wa zimamoto akinyunyiza dawa ya kuua mazalia ya mbu na virusi vya korona. Hayo ndio ambayo yamejitokeza katika ukurasa wa mbele wa gazeti HabariLeo. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma, Yanga yaanza kumeguka, wadhamini GSM waitenga. Hiyo ni kubwa ambayo utaipata katika ukurasa wa nyuma kwenye habari za michezo. Bodi ya ligi yalia na viongozi wa Toro ni nyingine hiyo ambayo utaipata katika ukurasa wa nyuma. Harmonize aomba radhi kisa Afro East, hiyo ni nyingine. Sasa ameombaje radhi? Jipatia nakala yako ya HabariLeo, utapata habari hizi kwa undani kabisa. Sasa tutoke huko tuelekee katika gazeti la Daily News, gazeti la Kiingereza lenyewe limekuja na taarifa kubwa katika ukurasa wa mbele. Waziri mkuu aagiza nguvu iongezwe vita dhidi ya corona. Madereva wa magari ya mizigo yanayokwenda nje ya Tanzania kufanyiwa vipimo. TCRA yawafikisha mahakamani vigogo Halotel. La hiyo, hizo ndizo ambazo unaweza ukakutana nazo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Daily News, kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele, watatu waachia ngazi Yanga, lakini nyingine Simba wawaonya wachezaji, lakini nyingine magwiji wa michezo wa Afrika waungana dhidi ya corona. Nikukumbushe tu kwamba kujipatia nakala ya magazeti haya kutakupa faida ya kujua matangazo pamoja na zabuni ambazo zimetangazwa humo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter na Instagram. Lakini kama haujasubscribe, tafadhali sana fanya hivyo ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukikuwekea. Bonyeza alama ya kengele ili tu upate taarifa pale ambapo tunakuwa tunaiweka. Hii ambayo nilikuwa nimekuletea ni yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu. Hii ni Daily News Digital, naitwa Tagato James Tagato.